Kuna dada anaitwa Neema. Neema, Neema, umezalishwa na wanaume wawili tofauti.
There's a woman called Neema who was given birth.
Neema, kuna mwanaume alikuja kwako ukazaa naye mtoto mmoja,
There's a man who came to you and you gave birth for him, and he left you.
alafu akakutelekeza, akatokea mwingine ukazani atakuoa, naye amekuachia mtoto.
Another one came, thought he'll marry you, and he left a child for you.
Neema, na sasa hivi unajuta maisha.
And now you regret life.
Ukisikia sauti hii, huu sio wakati wa kuhofu, kwa sababu ni Mungu anazungumza.
When you hear a voice, God is speaking.
Unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Neema.
Ha?
Neema.
Nimeongea nini?
What have I said?
Nimeachwa mimi.
Ha?
Nimezalisha watoto wawili.
Na wanaume wawili tofauti.
I'm married by different women.
Ndiyo.
She has been given pregnancy by different men and left.
Nataka nikusaidie.
I want to help you.
Piga magoti hapa. Nataka nikusaidie kwa sababu Mungu anakwenda kurudisha maisha yako upya.
I want to help you because God is going to restore your life again.
Waliokuchezea wakachukua nyota yako, wote wanakwenda kunyang'anya nyota yako, itakaa juu yako na utaenda kufanikiwa kuanzia leo.
Those who played on you and took your star, they are going to be taken your star and it will be upon you and you will prosper from now.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho naona malaika wa Mungu wanakusaidia kuwalea watoto, na watasoma maisha, watakuwa na maisha mazuri, watasoma international schools.
Spiritual realm, I see the angels of God. They are helping you to take care of the children, and they will study and have good life. They will study in international schools.
Amen.
Shalom, karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Shalom. Naitwa Neema Daniel, natokea Manzese.
Natamani kusikia kile ambacho prophet aliweza kusema na wewe siku ya leo.
Kwa kweli ni neema ya pekee na ni furaha ya pekee kuweza leo kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa sababu nilikuwa tayari wakati nafika ibadani nilikuwa namwambia Mungu naomba seme na maisha yangu. Japo nilikuwa nimekuja kwa changamoto nyingine, nilikuwa nimemleta mdogo wangu ambaye ana tatizo, lakini wakati nimefika hapa nikajiungamanisha, nikamwambia Mungu naomba useme na maisha yangu. Nikiwa nimekaa kule nje, manake mimi nilikaa nje sio ndani, nikasikia jina langu Neema, nikawa nimenyamaza kwa sababu huwezi kujua Neema wako wengi. Nikasikia Neema ana watoto wawili, amezalishwa na wanaume tofauti tofauti. Kwa kweli niliruka, manake nilijua ni Mungu ameshasema na maisha yangu,
Kuna dada anaitwa Neema. Neema, Neema, umezalishwa na wanaume wawili tofauti.
There's a woman called Neema who was given birth.
Neema, kuna mwanaume alikuja kwako ukazaa naye mtoto mmoja,
There's a man who came to you and you gave birth for him, and he left you.
alafu akakutelekeza, akatokea mwingine ukazani atakuoa, naye amekuachia mtoto.
Another one came, thought he'll marry you, and he left a child for you.
Neema, na sasa hivi unajuta maisha.
And now you regret life.
kwa sababu hicho kitu nathibitisha ni kweli. Niliolewa na mwanaume kwa ndoa kabisa ya kanisani. Baada ya kuishi miaka 2 nikazaa mtoto. Baada ya kuzaa mtoto, kwa kweli ndoa haikuwa na amani. Wamesuluhisha wazazi, wachungaji waliofungisha ile ndoa wakashindwa. Mwisho wa siku nikaamua kuondoka. Nikakaa miaka 10. Nikasema ngoja niolewe tena na mwanaume mwingine, labda kwa sababu nimetoka kijijini nimekuja Dar es Salaam, hata kuwa na tabia kama zile. Nimeishi naye miaka 7. Nilivyozaa mtoto, muda ule ule, miaka ile ile ya mtoto alivyofikisha, ikaanza taharuki ndani. Kwa kweli nilivumilia, nikashindwa, nikaamua kuondoka. Na mpaka sasa nina miaka 7 naishi mwenyewe, lakini nilifika mahali nikamwachia Mungu, nikasema natakiwa sasa niishi maisha ya kumtegemea Mungu tu. Na mpaka sasa na watoto wangu wawili ambao ninalea mwenyewe, mmoja amemaliza form 4 na mwingine na miaka 10, yuko darasa la 6. Yaani mtumishi, kitendo cha kuongea kwamba nimezalishwa, yani nimelipokea hili jambo kwa furaha na nikasema hakika huyu ni Mungu ameyakumbuka maisha yangu, kwa sababu nilipofika mahali hapa nilimwambia Mungu sema na maisha yangu, na ni Mungu hakika amesema na maisha yangu. Yaani nimemuona Mungu na ninashukuru sana, kwa sababu ni kiu yangu. Nilisema nabii anavyosema na watu aseme na maisha yangu, na hata kama akisema na mtu mwingine mwenye changamoto kama yangu, mimi nitapokea.
Kwa hiyo ni kweli una watoto wawili kama ambavyo prophet ameweza kusema, lakini pia baba, Ameweza kusema kwamba nyota yako inarudishwa, ile ambayo ilikuwa imechafuliwa. Umeipokeaje taarifa hii?
Nimepokea vizuri na nimepokea kwa furaha sana, ni kweli.
Nataka nikusaidie.
I want to help you.
Piga magoti hapa. Nataka nikusaidie kwa sababu Mungu anakwenda kurudisha maisha yako upya.
I want to help you because God is going to restore your life again.
Waliokuchezea wakachukua nyota yako, wote wanakwenda kunyang'anya nyota yako, itakaa juu yako na utaenda kufanikiwa kuanzia leo.
Those who played on you and took your star, they are going to be taking the star and it will be upon you and you will prosper from now.
Yaani alichoongea nabii ni kuhakika, kwa sababu nafanya biashara zangu pesa sizioni. Yaani nimekuwa na changamoto, na kilichonileta hapa nikaa kingine ilikuwa ni changamoto ya biashara. Kila biashara ninayofanya mimi sioni pesa. Sioni pesa, na nimekuwa naota ndoto za ajabu ajabu, mara ninanyang'anywa pesa, lakini leo nabii amesema na maisha yangu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu na ninatambua kwamba Mungu amenikumbuka. Na hakika, na si mara moja tu nabii, kwa sababu hata nilivyokuwa nyumbani kwangu nikimfuatilia kwenye TV nimekuwa nikitapika sana. Nikigusa tu screen wakati wa maombi kule kule nyumbani nimekuwa nikitapika sana. Lakini kwa hiyo Mungu amekuwa akinifungua toka nikiwa nyumbani, ameanza kunifungua. Kwa hiyo hapa nimekuja kukamilisha muujiza wangu.
Mi niseme tu hongera sana, kwa maana ulimwambia Mungu aseme na maisha yako, na ndicho ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Mungu ameweza kusema na maisha yako kupitia nabii wake Prophet Nicolaus Suguye. Hongera na Mungu wa babangu Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza muujiza wako.
Amen.